Katika somo lililopita tumesoma namna gani unaweza kufanya import, ukachukua data kutoka sehemu kuingiza kwenye nini, kwenye database yako, na tuliingiza hili faili la lugha ndani ya nini, 1NKDB. Tumelitengenezea ndani table inaitwa NK, na tukaona namna gani unaweza ukazifikia data ambazo unazihitaji. Njoo leo tufanye kitu kinaitwa nini, yani kama ni attributes mbalimbali, tutaongezea vitu mbalimbali. Tunaweka setting au jinsi gani data zionekane. Njoo tuanze. Nitafungua CMD. Kama hujui hili somo limefanya linaendelea vipi, hilo somo limeanza mbali, sio hapo. Kwa tazama huko nyuma lilipoanzia kabla hujakuja hapa. Angalia kukuza mwandiko wa ECMD, njoo hapa mwambie setting. Katika setting chagua unataka kukuza mwandiko gani, kwa sababu hapa una vitu vingi, una CMD, una partial. Kwa utachagua. Kwa mfano mimi hapa natumia CMD, nimechagua CMD, nimeingia kwenye appearance, huku utakuta mambo ya mwandiko na vitu vingine. Twende kwenye somo. Nataka nionyeshe data kwa setting maalum ambazo nazitaka mimi. Njoo kwanza tufungue database yetu. Kwa vile hapa sasa hivi hapa tuhusu, mimi nitaifanya full screen ili tuone vizuri kwa sababu data zitashuka hapa. Tumesoma jinsi ya kuload hizi data au kuziona, utatumia kodi ya nini? Select. Kwa hiyo tunafanya reading, kwa nitamwambia select nini, kisha utaandika data ambazo unataka kuziona. Kama ni zote utaweka nyota, kama sio zote utaweka unachokihitaji. Acha tuanze na zote alafu tuweke vitu vingine mbalimbali. Mimi nitamwambia zote, tumesema zote maana yake utaweka nini? Nyota. Okay, kodi ya mwanzo ni nini? Tunataka tujue idadi ya data ambazo ziko ndani ya ile faili ziko ngapi. Ili kujua utaweka setting kabla ya jina la column au la kitu ambacho nakihitaji kuonyeshwa. Ndio nini? Mimi hapa nataka nionyeshe data zote, kwa maana kinachokihitaji nini? Data zote. Kwa hiyo nitaweka kodi ya kuhesabu kabla ya hii alama ya nyota. Kwa kama nitaandika labda mule ndani kuna column ya language, nataka nione data za language nizihesabu, nitaweka kodi ya kuhesabu nyuma ya neno language. Njoo tuone. Kwa hiyo nitamwambia select nini? Select mark tumesema nizisome. Nataka hivi azisome na azihesabu. Kwa hiyo nitamwambia count. Kodi ya kuhesabu inaitwa count. Kisha utaweka mabano ndani utaandika unataka count nini. Mimi nitamwambia data zote kwa nyota. Kisha nitamwambia ziko wapi? From nini? Kuna table ilikuwa tumefungua inaitwa NK. Kwa hapa sasa hivi nikifungua ataniambia idadi ya data zote ambazo ziko ndani ya hii table ni 861. Anakusudia zile row ambazo zimetumika kuandika nini hizi data. Hiyo moja. Mimi nataka data nionyeshe lakini zikiwa katika hali ya capital letters au small letters. Kama kawaida utamwambia select, kisha utamwambia upper, kisha andika unachotaka kukionyesha nini. Labda sasa hivi tusiseme zote au ya tusiseme zote, tuseme aingie column ya language, atusomee data zote zilizokuwa mule ndani kwenye column hii ya language zikiwa upper katika table ya NK. Nikimwambia okay, utakuta kanitolea data zote za mule ndani kaziandika kwa nini? Kwa herufi kubwa, na unaweza kumwambia aziweke nini katika mfumo wa herufi ndogo. Nini chingine? Kuna kitu kinaitwa unique. Unique ndo nini? Unique maana yake nataka ndani ya ile faili anionyeshe data kuu au vichwa vya habari vikuu. Ndo nini? Kwa mfano kwenye faili hili kuna kitu kinaitwa Python. Kwenye hii column hii ya language kuna Python, kuna C na kuna Scratch. Kwa maana yake hapa data kuu ni C, Python na Scratch. Kwa kama kuna kitu kingine anionyeshe pia. Ndio nini? Yaani maana yake hivi, aingie humu ndani, akiona Python aihesabu aitoe peke yake, Python peke yake, akiona imejirejea aachane nayo kwa sababu kashaichukua. Akikuta kuna kitu kipya ambacho si Python akichukue pia akihesabu. Kama kimejirejea akiache kwa sababu kashakichukua. Akikuta chingine kipya hivyo mpaka mwisho. Ndio nini? Njoo tuone, kwa sababu vitendo vinaeleweka zaidi kushinda nini? Kushinda maneno. Hapa nitamwambia select kama kawaida, nitamwambia select nini? Nataka iwe data tofauti. Kwa mwambie anionyeshe tu data zile ambazo ni kuu. Nitamwambia unique inaitwa unique tena. Inaitwa distinct. Kisha utaweka unachokitaka. Nataka katika column hii ya language. Hii column iko wapi? Ipo katika table ya NK. Kwa sasa hivi ataingia kwenye table, ataingia kwenye column ya language, ataangalia ndani ya column ya language kuna mada gani kuu ambazo zimetajwa. Run. Utakuta ananiambia kuna C, kuna Python, kuna Scratch na language kwenye hiyo column ya language. Kwa sababu juu kichwa cha habari ni language, usisahau. Mwingine ataniambia okay, tumesoma huko nyuma namna gani unahesabu. Mimi nataka hizi anihesabie ziko ngapi.
Simple. Mwambie select, kisha mwambie count. Nataka kuhesabu. Weka bano lake, kisha mwambie this kama kawaida distinct, weka bano lake, kisha mpe column unaoitaka ni language, kisha mwambie iko wapi, ipo kwenye NK table. Nikibonyeza sasa hivi atahesabu data kuu au mada kuu katika hili file. Run. Anambia kuna kosa sehemu gani? Kwenye language. Ananiambia kuna kosa kwa sababu kuna bano tumeliacha hapa. Kwa nitamwambia niongezee hilo bano ambalo tumeliacha. Utakuta kanambia ndani ya hili file katika hii column ya language kuna mada kuu nne ambapo ni Python language na Scratch na vitu vingine. Nini chingine? Angalia kama unataka kuona vichwa vya habari vikuu vya ndani, yani juu ya table yako, bonyeza andika dot schema. Tumesoma hiyo code, si ndio? Dot schema maana yake anakuoneshea vichwa vya habari vya data ambazo wewe umeziingiza ndani au table ambazo wewe umezitengeneza ndani ya database yako. Kwa ananiambia kuna table mbili, kuna programmer na kuna table ya nini ya NK na mwandiko wake uko hivi. Kuna language, kuna problem na kuna timestamp. Nini chingine? Mimi nataka ujumbe wangu uwe na title ambayo mimi nahitaji mwenyewe. Mimi nataka data zinapoonekana zije na title ambayo nataka mwenyewe. Ndio nini? Angalia hapa. Hapa nakwambia language. Inawezekana kwako wewe hii language, hili neno language, hii kodi, umeona hii kodi mara nyingi inakuwa inarejelewa hapa chini hapa kabla ya majibu kuja. Mimi sitaki hii kodi irejelewe. Njoo tu tuitoe. Inakuwaje? Inakuwa hivi, kabla neno from mwambie as, andika kichwa cha habari hapa. Kwa mfano mimi nitaambia lugha. Kwa maana yake atatoa zile kodi, si language imefanyaje, ataandika tu lugha kisha ataweka data zake ambazo zinahitajika kuja chini. Kwangu mimi hapa sina option hiyo, ndio maana sioni uoni kitu, lakini kwako huko kama una option hiyo utakuja kufanyaje? Utakuja kuona au tutakuja tuone katika masomo ya mbele namna gani hii kodi ya as inatumika. Inatumika kuondosha kodi kujirejea, badala yake kuwekwa nini? Anwani ambayo wewe unahitaji. Kama kwako imekuja anwani ambayo umeiandika, maana yake umeweza kupata kazi ya as. Andika comment huko chini, wengine waone, wajue kama as inafanya nini. Asanteni.